Umemsamehe?
Na nimemsamehea, sina shida.
Aha.
Nimemsamehea na nimeachana nayo. Mimi bado nataka nifanye kazi hapa because ndio ilinitoa Busia kukuja kufanya hapa kazi. Next time kama kuna shida aniite tuongee kwa ofisi, then kama kuna shida nitakubali makosa yangu, lakini kwa yote nimemsamehea, sitasikiza maneno ya watu. Hiyo imeisha hivyo. Is my boss.
Kuna hii clip fulani niliona a foreigner Mchina ana bull Mkenya manze kwa kampuni.
Yeah, niliona hadi mimi pia niliona hiyo clip hapo. Na watu walijaa ngori hapo. Ma comments hapo. Kwanza nani pia aliongea kwa hiyo story.
Nani huyo?
Anaitwaje? Atwoli. Atwoli alisema ati huyu jamaa anafaa deportiwe, arudi kwao. Unajua hii by the way, hii kampuni ni ya Kenya, ilifanyika Kenya.
Kampuni ni ya Kenya, eh. Hizo ni vitu zilikuwa zina happen Kenya.
Sasa imagine Kenya na woman, imagine huyu jamaa anamistreatiwa nako kwa nchi yao. Hawa jamaa hupitia.
Kweli msee.
Juliana ule jamaa alikuwa na huyu
Hakuwa na respond. Mchina alikuwa anarusha teke, anafanya nini? Akachukua hadi mabati anampiga nayo, lakini ule mzee hakuwa respond.
Alafu unajua kule hizo ni vitu zina happen. I think pia serikali inafaa ingilie vitu kaa hizo. Watu wanaumia sana.
By the gava.
Unajua huyu jamaa kwanza hiyo video yake imeenda viral. Imagine mtu wako anaona unapigwa kwa kazi buda.
Manze ni mbaya, ni mbaya sana.
Yule nani mzae ule pia alikuwa ni amekomaa.
Ni mtu amekomaa. Lakini ukiangalia hii issue ya maforena kutesa wa Kenya hapa ni kitu imekuwa sasa ni kama inakuwa most. Juu utapata pale hivyo Muhindi amekuandika, Mchina amekuandika, but anakuharass in a bad way, si ndio?
Yeah.
Hata kama ndio namwakia, ndio najua shida imekutoa kwako na huyu jamaa amekupatia job. Haifai achukulie advantage.
Alafu kitumbani kolo ama jamaa wachukuliange hatua. Gava iwachukuliange.
Gava.
Hata kama unajua kama huyu wenye ali miss huko Malindi ule mzungu ule mwenye alitemea polisi nini.
Mate.
Huyo jamaa usikia aliachiliwa, watu wanasema ati ako na sijui mental kitu kama hiyo, ni mgonjwa.
Na kama si ako na mental adipotiwe, kwani mtu anaweza toka huko majuu kwote akuja anze kuchizi hapa na ati akifanya kitu mbaya anaachiliwa?
Bana. Na hiyo unaweza pata hata ni uongo, aligeule daktari do.
How? Ule jamaa ni kaa alipeana do. Yo, what's up guys, ni aje Kolo hapa hivi Creative Television manze, siku zote kila hatua dua msee. Yo, so Kim sijui uko aje
Yeah. Niko poa Kolo, is your boy Kim siku zote. Yeah, it's a new day, new episode hapa kwa television.
manze.
Tunashukuru saja siku zote.
Manze, alafu nimeona ODM walikuwa na ODM at 20 na ilipelekwa pale Coast.
Yeah man.
But ilikuwa painful sana kama mwenye party mwenyewe hayuko.
Yeah. Bana.
Na unajua hii ni stuff ilikuwa imepangwa before hata akufe, si ndio?
Yeah.
But unfortunate manze, Mungu alikuwa amepanga mambo yake na ilisha happen na ika happen. Na unajua pale hivyo kwa party niliona ODM at 20, naonaga Ruto alituma Jalango na 20, na 1 million.
Yeah.
Uliona?
Niliona hizo lakini nilikuwa na hizo dozi za
Asi alikuwa ameleta tu wasee wasikie fiti. But sasa unajua Jalango mistake alifanya ni Jalango manze, unajua hiyo do okay, angekaa maseme do ndo nimepatiwa na iko hivi na hivi ndawapanga, si ndio?
oh.
But sasa yeye jamaa alikuja akasimama na 1 million hivi ambeba hivi. Vurugu ilikuwa pale msee.
So watu wanaangania do, wewe si unajua tu mkuchu kitokea watu lazima nini. Lakini I think pia yeye hiyo do I think angeke kwa party. Angetumia party leader. Akina Sifuna.
Si ndio? Lakini sasa unajua mistake alifanya ni kuonyesha do hivi pale kwa platform.
Kuja na cash. Yeye alikam nao cash.
Manze mpaka mkutano nikaa ilikuwa inaharibika. Maboys waliruka pale. Niko sure hata ile do ikufanya kenye ilikuwa inafaa kudu.
Sasa unajua yeye ndiye hakujipanga hapo. Ndio kama hiyo ufai kuja nao cash. Unaweka
Unafaa tu unaambia watu ni aje nimepewa do fulani iko hivi na hivi, nitaongea na mkubwa wenyu niwapatie do, si ndio?
nilipewa hii do. Yeah.
Manze yo alifanya vibaya by the way.
Alafu uliona hapo Winnie.
Winnie by the way niliona.
Bana ja, wewe ndio bana jail.
But unajua kuna unajua dem kuna kitu amekuja kunotice. Unajua say, kuna masangwenya pale ODM. Kuna wale wase wanajifanya mchana na wanasifu ODM but ikifika usiku wase wanadai kuuza party. So unaona vile Winnie alikuwa amejaa nari. Alikuwa amejaa manze, anaongea tu wenyewe hivi na hivi, unaona? Manze. Na hata Babu Owino unajua kutokea.
Babu Owino by the way sikumuona hapo hapo.
Sijui mbona.
Labda tu mashughuli mingi lakini
But nikaa napigwa vita. But mi niliona na yeye watu wako pale hivyo Mombasa wako kwa ODM at party na anapiga shughuli.
si niliona Si niliona yeye na Sifuna sijui nikawa nataka kutolewa kwa party kitu kaa hiyo. Niliona ilikuwa sijui last month hivyo. Niliona kaa yeye na Sifuna nikawa walisema ati wao watolewe waende watafute party yao.
Like, kumekuwa kuwa na maishu lakini pande ya nani rada ilikuwa safi, pande ya Sifuna SG walishatengeneza.
Alafu nani Ruto pia aliongea alisema ati wafanye kitu right, kusikuwe na conflict.
Kweli.
Aliongea hapo alisema ati party kwetu venye Raila alikuwa ameweka.
Ikuwe tu farm vile ilikuwa, si ndio? Yeah man. So tunashukuru manze, ka hujai subscribe kwa channel yetu ama wewe ni mgeni leo umekaa manze, make sure umepiga subscription pale ndio to keep manze moving.
Yeah.
Unajua inakuwaga fiti sana ukifungua pale hivyo, umefungua cha kenye ulipost umeona ime likeiwa, imewatchiwa na imecommentiwa, si ndio?
Watu wamewatch.
Na bado ikienda sana bado umepata subscription imepanda, so inatupatia motivation pia bado kuja hapa, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah, so kuna kitu nilikuwa na scroll pale hivyo mtandao manze, nikaona ni fiti tukibongea. Unajua vitu tunabongaga hapa hivi huwa zina save wasee pale nje, zina change na bado zina teach wasee, si ndio?
Yeah.
Sasa kuna hii clip fulani niliona a foreigner Mchina ana bull Mkenya manze kwa kampuni.
Yeah, niliona hadi mimi pia niliona hiyo clip hapo. Na watu walijanguri hapo. Ma comments hapo. Kwanza nani pia aliongea kwa hiyo story.
Nani huyo?
Anaitwaje? Atwoli. Atwoli alisema ati huyu jamaa anafaa deportiwe, arudi kwao. Unajua hii by the way, hii kampuni ni ya Kenya, ilifanyika Kenya.
Kampuni ni ya Kenya, eh. Hizo ni vitu zilikuwa zina happen Kenya.
Sasa imagine Kenya na woman, imagine huyu jamaa anamistreatiwa nako kwa nchi yao.
Nchi yao. Na je wale wenye wako huko sawa na mistreatiwa aje?
Mbaya sana. Hao watu wana kwa hiyo tusemanga hata tulipiganga vile ingine hapo watu wa nini ilikuwa Saudi wakiteswa. Ndio hii pia nini moja yao. Huyu jamaa hawa wenye wanaendanga huko majuu na wenye wanafanya kazi na wazungu ama China nini. Ama hawa jamaa hupitia.
Kweli msee.
Juliana ule jamaa alikuwa na huyu
Hakuwa na respond. Mchina alikuwa anarusha teke, anafanya nini? Akachukua hadi mabati anampiga nayo, lakini ule mzee hakuwa respond.
Yeah.
But sasa unajua Kim, hizi ni vitu zimekuwa ziki happen, si hiyo peke yake. Kuna ile nyingine nishaionaga, sijui ilikuwaga Mchina fulani, ni alikuwa sijui alikuwa ni foreman ama ilikuwa ni nani. Mchina tu fulani manze alikuwa anapiga Mwafrika design nyingine kama mtoto. Na ujue kumbuka ule jamaa ni mtu amekuja kutafuta job. Ule ni mjamaa ako na bills za kulipa na ni mzae kwenda sana pia ni mzazi wa mtu, unaona.
Yeah. Yeah.
So huyu jamaa kuja pale job hajakuja kufanyiwa vitu kama hizo. Unajua mtu akikosaga, we kaa we ni bosi, muite kwa ofisi, mwambie iko hivi, ulifanya hivi na hivi na si poa, si ndio?
Yeah.
Kuliko manze unampiga pale, unamfanya nini, unamdharau, unamtusi, unaona. Huyu jamaa hajakuja kufanywa hizi stuff, si ndio?
Yeah. Alafu unajua kule hizi ni vitu yenye zina happen. I think pia serikali inafaa ingilie vitu kaa hizo. Watu wanaumia sana.
By the gava
Unajua huyu jamaa kwanza hiyo video yake imeenda viral. Imagine mtu wako anaona unapigwa kwa kazi buda.
manze ni mbaya, ni mbaya sana.
Yule nani mzae ule pia alikuwa ni amekomaa.
Ni mtu amekomaa
Sasa imagine mtu wako anaona venye una mistreat hapo kwa kazi jo.
kwa kazi manze.
Alafu pia hawa nini sijui ni issue ana kala ama ni nafanyanga hawa sio wana mistreat wa Afrika.
Unajua kitu nimekuja kunotice ni I think maybe ni rank ama pesa. Unajua mtu pia akishakuwaga na pesa kuna vile huwa anadharau watu wa chini. Msee anaweza kuambia tu wewe ni mzazi wa mtu ama maybe hata umemshinda kwa ubigi. Juu ako na do anaweza kutuma tu kwa job ya ujinga, fanya hivi, unaona?
Yeah. Alafu
So ni kama jamaa ikienda sana pia wanaonaga wa Africans ni wajinga, si ndio?
yeah. Alafu pia government ya Kenya pia bana. Situation kama hizo unajua hata wabongangi.
Gava
Kama hii hata sijaona mtu yeyote akiongea.
waongeagi, hakuna mtu amecome through
Apart from Atwoli ndiye alisema huyu jamaa deportiwe. Unajua hawa yes, hawa ni ma investors. Hatujakataa wanakuja kwa country yake kwa nchi kuinvest.
kuinvest.
Lakini hii kutreat watu jo hii haifai. Juu hata ukiona ilikuwa ni juzi. Kuna ingine pia niliona walienda nini? Ni Saudi Arabia. Walifika tu hivi Saudi Arabia. Majamaa ile walitoanga 200K kutafutiwa kazi bda.
By then nimeona hiyo wale wenye wako kwa street wamelala nje, nimeona.
Umeona hiyo pia? Bana jamaa wamelala tu nje. Imagine ushatoa 200K Unaenda Saudi, sijui Saudi, ilikuwa Saudi Arabia kweli?
Ilikuwa Qatar.
Qatar. Alafu mnafika huko mko kwa street, mnalala kwa street buda.
Mambo inageuzwa, unaona? Unajua kitu hii, unajua I think ni mpangilio. Unaona wale management ama wale wase wenye wanapelekaga wase majuu. Au wakishachukua do yenyu accommodation ile inaitwa gani? Sijui ni accommodation, si ndio?
Yeah, hizo.
Wamekuchukua 200K. Washakushughulikia everything nini nini, umeenda huko. Au kufuatiliaje waangalie ulipataga job ama kuliendaje, si ndio? Inafaa manze kama umetuma msee pale hivyo, inafaa unamfuatilia until the last time, si ndio?
Yeah.
Lakini ukiangalia hii issue ya maforena kutesa wa Kenya hapa ni kitu imekuwa sasa ni kama inakuwa most. Juu utapata pale hivyo Muhindi amekuandika, Mchina amekuandika, but anakuharass in a bad way, si ndio?
Yeah. Yeah.
Hata kama ndio namwakia, ndio najua shida imekutoa kwako na huyu jamaa amekupatia job, haifai achukulia advantage.
Yeah. Alafu kitu mbaya ni kolo ama jamaa wachukuliange hatua. Gava iwachukuliange.
Gava.
Hata kama unajua kama huyu wenye ali miss huko Malindi ule mzungu ule mwenye alitemea polisi nini.
Mate.
Huyo jamaa usikia aliachiliwa, watu wanasema ati ako na sijui mental kitu kama hiyo, ni mgonjwa.
Na kama si ako na mental adipotiwe, kwani mtu anaweza toka huko majuu kwote akuja anze kuchizi hapa na ati akifanya kitu mbaya anaachiliwa?
Bana. Na hiyo unaweza pata hata ni uongo, alige ule daktari do.
How? Ule jamaa ni kaa alipeana do.
Alipeana ule daktari do asema ati mimi ni mgonjwa. Unaona vitu kama hizo. Alafu unajua gava pia hizi ongelea. I think pia ni power. Unajua majuu mtu kama China kama ule jamaa, unajua uki street kwa hapa Kenya, ambassador wao ataingililia.
Ataingilia.
Sasa I think hizo vitu ndio serikali pia inahofia. Alafu unajua sasa hiyo watu wakishaona ati Kenya watu wana maforena wana mistreatiwa, watu wakuja kuinvest huko. Yeah, I think ndio sasa gava pia inaogopa.
Kweli.
Lakini mi sioni kaa hiyo ni kitu poa. Jamaa akifanya kitu mbaya, huyo jamaa anafaa tu achukuliwe hatua ama dipotiwe arudi kwao.
Kweli. Lakini mi kenye naweza ambia government, unaona vitu kama hizi zenye zinafanyikaga, si ati tuko desperate sana hivyo. Unaona Afrika tuko tunaweza jisimamia in short.
Yeah.
Unaona? Na wase wenye wanatokaga huko majuu, sijui watu wanakuja kuinvest huko ama kuna matourist ama wamekuja tu shughuli zao. Hawa wase wanafai kuwekwa strict sana.
Yeah.
Unajua hapa hivi kuna mlami maybe alikujaga hapa ameshamaliza hata hapa 50 years.
Kuna wenye huishi huko hadi.
Si ndio? Mpaka amekuja amepata hadi ID ya huku. Si ni kweli?
Yeah, iko.
Gava by the gava inafai kuwa inakuwa serious. Unajua hapa Kenya, we ukiwa unajua hapa hivi nje ukiwa mwa Afrika ama tuseme umeenda nchi ingine jirani huko nini majuu.
Yeah.
Unajua huko unapimiwaga siku za kukaa mamwaka hata. Ushai scroll TikTok ukapataga kuna video zenye mapolisi hutembea na nduthi na wako na cameraman na wako na nduthi yenye imebeba mapolisi wenye wanashika watu.
Yeah. Yeah.
Wanaenda wanaangalia kwa street kama uko na eligible documents ya kumaanisha unafai kuwa kwa hiyo nchi. Ushaona kitu kaa hiyo?
Nishaonanga vitu kaa hizo.
Mi naomba Kenya wa introduce kitu kama hiyo yenye ikiona foreigner yoyote mwenye ako hapa hivi Kenya wanafai kuwa wanachukulia hatua, si ndio?
Yeah.
Unafai kuwa unaulizwa una provide ile document right yenye inaonyesha unafaa kukaa Kenya, si ndio?
Unafaa kwa lakini sasa unajua kolo kama vitu kama hizo ndio gava haiwezi fanya juu wanahofia au ma investor hata kama juu unajua huyu jamaa akifanyiwa kitu kama hiyo ataenda pale social media asema ati oh, Kenya misleading, wana mistreat wa foreigners, ma investors.
Na hata
Sasa watu wataepa ama ma investors wataepa, watatoroka waende maybe kama Tanzania, Uganda au ma countries zingine. Sasa I think hiyo ndio Kenya inafanya serikali ina back down kwa hii situation kama hizo.
Lakini unajua hiyo, unajua gava isipoangalia pia ndo wale wasee wanatuchukulia advantage kuja kutesa wasee huku, si ndio?
Yeah, hiyo yeah.
So gava inafai tu kuwa strict. Mimi nishaonaga hizo clip za hizo nchi za huko. Kwanza in fact South Africa pia huwezi kaa tu hivi hivi, si ndio?
Yeah, South Africa kwanza wale nao wanakuanga strict mbaya sana.
Oh, strict. Time yako ya kukaa hapo ikishaisha ni hivyo, we toka uende, si ndio?
Yeah.
Kenya pia tunafai kuwa hivyo. Juu unapata msee Amefanya ngori huko, amekuja kujificha hapa.
Amekuja
Kuna jamaa alishikwa Kibich pale, ule mzungu fulani ati alikuwa ameuaga mtu huko Miami na amekuja kujificha hapa Kenya. Mbona? Juu Kenya unajua is a free country.
Yeah.
Unaweza kaa mtu tulie, ufanye vitu zako, umadewa see nini nini. Haya, ukiangalia hata sasa pia, by the way, wa Nigeria wengi wameua mademu hapa hivi Kenya na kuna kitu ishaifanyika,
Mbaya sana. Kwanza hiyo story nayo imekuwa noma, imefanyika several times, si hata mara moja.
si ndio? Eh.
Wanaua watu na hizo nini zao za kukua nini, yani kuwa na do. Nilisikianga hiyo story hadi pia. Lakini gava ya Kenya inafaa ikuwe serious kolo.
Gava inafaa kuwa serious.
Inafaa ikuwe strict sana. Vitu kaa hizi haifai kufanyika. Juzi hizi sasa ni mara ya pili. Ile ya kwanza mzungu kwa harass polisi, sasa tena ni huyu.
Eh.
Sasa huyu tena tunataka
Na hata before hizo kuna zenye zimekuwaga most na nimezionaga kwa hizi platform za mjengo.
zimekuwa.
Unapata jamaa manzee anaharasiwa ama kwa hizi shughuli za kujenga barabara bado.
Yeah.
Eh.
Alafu tena huyu jamaa alikuja tena kuomba msamaha.
Manze niliona walikuja kwa reconcile, wali reconcile, nikaona ule mzae, but ule mzae unajua ni mtu hata ukimwangalia ni mtu amemature.
Wali reconcile.
Na hata ukiangalia vitu alikuwa anasema, yeye anajua kitu imemleta hapo, si vita, kutafutia familia yake.
Alafu yeah. Yeah, unajua sasa kolo pia ukiangalia penye situation uchumi imetuweka.
Vita isaidii.
Ukimagine ati unataka ku lose job juu ya kitu kaa hiyo, mdosi akigombanisha afanye nini? Hizo hata achana nazo, usishughulike nayo.
Kweli.
We fanya kenye imekupeleka pale. So venye huyo mzee alibonga fiti, hata venye alikuwa anapigwa na hadi alikuwa amesimama tu.
Eh.
Haku fight back. Juu anajua nini imempeleka pale.
Haku fight back. Kweli.
Juu kama sio kazi, watu hiyo watakula home.
Kweli.
So alifanya kitu poa by the way jamaa. Alafu huo mzungu, huo mchinku naye hapo na kufanya kitu fiti.
Inafaa tumtembelee kama Gen Z, si ndio?
Tutamdeport.
Juu unaona ni kama gava by the way imeshindwa ku control vitu kama hizi. It's high time sahii pia wananchi waingilie. Unakumbuka kuna clip fulani, sijui kama umeiona, kuna dere fulani wa Ena Coach.
Yeah, ule
Ule jamaa alikuwa amevunjwa, alikuwa alipata ajali, mkono ikakatika, na amekuwaga akienda kwa ofisi ya Ena Coach each and every time.
accident. Yeah.
Each and every time. But wale wasee wanamzungusha tu hivi na hivi, hivi na hivi, si ndio?
Yeah.
So niliona matiktoka pale hivyo walikuwa wamebonga wakasema wanaenda kuvisit Ena Coach ofisi.
Kwanza walikuwa walisema tu wanapea ni how many hours? Ni days ama hours? Kwanza wajue venye watafanya.
Days.
Wasipofanya hivyo wanaenda pale. Na hiyo unajua itakuwa mbaya.
Kweli.
Jezi hata unaweza enda pale waribu.
Watazichoma hizo gari zao.
Na ule jamaa watarudi, hao ndio watalose. Na alafu pia nilisikia tu hiyo Ena Coach ni ya msee yako kwa gava.
Na kwani inaweza fanywa tu mbaya. Wewe unacheza na raia.
Lakini unajua raia nayo wakiamua ni hivyo. So mimi naweza ambia wasee bana, hii mistreatment gava inafaa ijue yange, ikuwe na
Yeah, so unaweza ingilie kati manze.
gava inafaa ikuwe strict sana. Vitu kama hizi haileti shangwe. Mtu anaenda majuu kutafuta kazi hapati, labda ana mistreatiwa huko, wengine hata wanauliwanga.
Kweli.
Unaona wazazi wanalia hapo nyumbani, wewe ndio tegemeo. Mtoto alienda majuu anarudi ni maiti buda.
Kweli. Manze.
Hizo vitu kaa hizo gava inafaa ichunguze, ijue venye itadili nazo. Alafu pia wale maforeigners wanakuja nchi wanafaa kuwe strict nao sana.
Kweli.
Haimata kata ka jamaa kona do gani, kiasi gani. Bora yeye amekuja Kenya, huyo ni foreigner, anafaa afuate rules kama watu wengine.
Kweli.
Yeah man, siku zote.
Manze, siku zote youth for youth, wewe ukiona pale hivyo kama msee ana mistreat mwingine, we speak out, si ndio?
Yeah.
Juu hata kama sahi kama kuna ule jamaa mwenye alikuwa na record hii clip, big up kwako sana manze, hiyo ni youth for youth, ulibonga na youth.
Yeah. Yeah.
So kenye naweza sema gava yetu ya Kenya manze ina fail, na kazi ya gava siku zote inakuwaga ni ku make sure mwananchi ako safe, si ndio?
Ako, yeah.
Sasa kama mtu anatoka all the way from huko sijui Japan, sijui China, sijui wapi, anakuja kumistreat mwananchi hapa, gava inasaidia mwananchi na nini?
Ina maisha gava imelala pia kazi yao, hawafanyi mboka yao.
Imelala, si ndio? Manze, unajua clip kama hii, scenario kama hiyo manze ni mbaya sana. Juu vile tu umesema, hakuna mtoto anaweza furahi ama bibi anaweza furahi akiona bwana yake ama Babake akiteswa, si ndio? In the name of kupata kazi. Huyu mtu ametoka job, ametoka home, amekuja job kutafuta, na wewe unaenda kumistreat pale, si fiti. Yeah man, so kwenye watch video mpaka hapa hivi tunapiga shukran. Make sure umewatch, umeshare na bro pale hivyo nje. Comment section ni kitu ya maana, hiyo inakuwaga yenyu, si ndio?
Yeah, man.
Yeah, so kuna namba pia inakuwaga hapo hivyo, ukiwa na kakitu bado unaweza piga hapo hivyo. Unaweza kuwa sponsor wetu, si ndio? Yeah man, so tunashukuru sana, until next time.
Yeah, bless.
God bless.